Jeshi la polisi mkoani Mwanza limefanikiwa kukamata silaha nne aina ya bastola ambazo zimetengenezwa kienyeji pamoja na risasi 7 za silaha aina ya shotgun. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna msaidizi wa polisi Ahmed Msangi ameelezea jinsi ambavyo jeshi hilo limefanikisha kupatikana kwa silaha hizo.
Kule maeneo ya Bugarika, mtaa Bugarika, kuna wilaya ya Nyamagana hapa mkoa wa Mwanza, kuna kijana ambaye anafahamika kwa jina la Musa Faustin alikamatwa na wananchi na kupigwa sana pale alipokuwa amewatishia wananchi wale kwa bastola iliyotengenezwa kienyeji. Na wakati anamtandika kijana huyo, taarifa zilifikishwa polisi na askari wa doria walikwenda haraka pale kutoa msaada, ndipo aliweza kuokolewa kijana yule, lakini akiwa pamoja na hiyo silaha ambayo alikuwa nayo. Pamoja na kwamba alikuwa katika hali ya kipigo, ilibidi askari watoke naye na kwenda kumhoji vizuri wapi alipoipata hii silaha na anafanya shughuli gani na yuko na nani. Kijana yule aliweza kueleza vizuri, alitoa ushirikiano vizuri sana kwa wale askari, ingawa alikuwa katika hali ya kujeruhiwa sana, na alitoa ushirikiano huo na kuweza kueleza kikundi chake ambacho wanashirikiana katika kufanya matukio, lakini sio kushirikiana kufanya matukio, tunakupanga matukio ambao walikuwa wamepanga kuja kufanya siku.
Aidha, Kamanda Msangi ameonyesha silaha hizo zilizokamatwa pamoja na karatasi zinazoonyesha jinsi ya kutengeneza silaha hizo.
Silaha ambazo tumekuta nazo ni hizi. Yeye tulimkuta na silaha hii. Hii ina uwezo wa kupiga risasi, na risasi ambazo anatumia ni hizi za shotgun ambazo nazo zimezitengeneza. Tulimkuta na risasi, ukiacha hii bastola, tulikuta na risasi 7 hizi za shotgun ambao baada ya hapo katika kupekua tukakuta na nyumbani kwake tulikuta na hizi zingine mbili ambazo zina muundo kama huu. Lakini hiyo nyingine ambayo tulikuta katika nyumba ya mwenzake ambayo anaitwa Hamza kama nilivyoeleza. Ukiacha hayo, katika nyumba hizi zao tulikuta vile makaratasi ambayo yanaonyesha namna ya kutengeneza hizi silaha. Kama ukiona hizi karatasi zinaonyesha yote namna ya kuonyesha kutengeneza hizi silaha. Na hivi karatasi vyote vipo. Ni nini ambacho tunakifanya sasa hivi? Tumepata habari vile vile kundi hili ndio linachukua watoto au vijana na kuwapeleka mahali wanapopajua wao, kuwafundisha namna ya kutumia silaha na silaha zingine ili kuja kufanya uhalifu hapa Mwanza na maeneo mengine katika nchi yetu. Tunachosema tuko macho na tutakuwa wakali sana. Nachowaomba wananchi waendelee kutupa msaada pale ambapo tutaona jambo ambalo sio la kawaida, na vile kuwaona hawa watutaarifu haraka sana ili tuweze kuchukua hatua kama walivyofanya wananchi wa.
Na mwisho, Kamanda Msangi anawatahadharisha wahalifu wote wanaodhani raha ya chungu tamu.
Wasijihusishe na makundi ya uhalifu. Narudia tena, wasijihusishe na makundi ya uhalifu, wale wasioende kufanya uhalifu, hasa hasa huu wa kutumia silaha, kwa sababu matokeo yake ni kifo. Hata siku moja wasitegemee wakiwa na silaha kwenda kufanya tukio, na sisi tukifika pale tutaenda kuwachukua, kuwabembeleza kama vile tunaenda kuwachukua watoto wadogo na kuweka au mgonjwa kumpeleka hospitali. Tutampeleka katika mtindo huo wa kisilaha silaha ambao matokeo yake ni kifo. Wanaweza kupoteza maisha. Kama sio kupoteza maisha, basi wataweza kuwa vilema ama wakafungwa. Kwa hiyo ndugu zao, baba zao, shangazi zao, wake zao, kama unafahamu ndugu yako anafanya vitendo hivi, tafadhali anza kumbadilisha kiakili aweze kuishi kama vijana wengine ambao hawafanyi au tafuti.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.